Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabaha katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji na karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu sana mtazamaji, na leo katika studio zetu tunaye tena Sheikh Salum Msabaha, mwalimu wetu ambaye kwa kweli amekuwa akitukumbusha na kutufunza mengi kupitia kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri bwana.
Alhamdulillah, tumezungumza vitu muhimu sana katika vipindi vyetu vilivyopita, lakini kipindi cha mwisho kabisa tulikuwa tukizungumzia tabia ya kiburi, kujiona na kujionyesha. Kwa kweli mada imesaidia sana na imeleta manufaa makubwa katika jamii na watazamaji wetu pia wamefaidika sana.
Naam, mashallah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amin, amin, inshallah Mungu atukubalie.
Naam, hivyo nikaona leo inshallah tuzungumzie tabia ya choyo, fitna na kusengenya.
Kwa sababu bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam.
Yameungana vyema mambo baina ya somo lile la lililopita na hili, kwa sababu ile kiburi, kujiona na kujionyesha ndio misingi ya chini kabisa ya mwanzo kabisa ya kutengeneza ukorofi, dhambi, ubaya.
Naam.
Sasa inayofuata ni hiyo uliyotaja sasa, choyo,
Naam. Fitna.
fitna na kusengenya.
Naam.
Sasa tuanze na choyo, ambayo pia kwa neno la Kiarabu ni hasad, na sisi tunaita husda, hasada tunaita katika Kiswahili, lakini Kiswahili halisi cha Kibantu ni choyo.
Naam. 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 Roho mbaya haingii katika Asante.
Ni sehemu ya roho mbaya, kwa sababu kila mwenye choyo ana roho mbaya.
Naam.
Roho mbaya ni pana zaidi kuliko hata hicho choyo.
Naam.
Na wanasema choyo ndio certificate ya mwanzo au cheti cha mwanzo cha kukubaliwa uchawini.
Mhm.
Huwezi kukubaliwa uchawini mpaka uwe na choyo kwanza.
Naam.
Kuna hadithi moja inatajwa, lakini inaweza kuwa haina mashiko sana, lakini mantiki yake katika mantiki ina mashiko kwenye mantiki yake, fikra yake.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Nasema wakati fulani malaika walijadiliana wakasema, kati ya mtu bakhili na mtu mwenye choyo yupi mbaya zaidi?
Mm.
Baadhi ya malaika wakasema bakhili, kwa sababu kapewa neema hatoi. Wengine wakasema ta mwenye choyo, kwa sababu yeye hana neema lakini na anataka mwenzake asipate. Wakavutana. Malaika hawana tabia za kibinadamu, hawajui habari za kupata na kukosa.
Naam.
Kwa hivyo ukarimu, bakhili, nini, vitu ambavyo haviwaingii katika mawazo yao.
Mm.
Kwa hivyo wakataka kuthibitisha. Kwa hivyo wakasema basi twende duniani tukatafute mtu mwenye choyo na mtu bakhili, alafu tumwambie yule bakhili, tumwambie hivi kwamba kwa saa hii tunakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu akupe chochote unachokitaka, lakini ufahamu kwamba utakachopewa wewe mwenzako ambaye hakuomba atapewa mara mbili ya kile ulichoomba wewe.
Naam.
Na mwenye choyo tukamwambia hivyo hivyo. Basi wakaenda, wengine wakaenda kwa mwenye choyo na wengine kwa mwenye bakhili. Sasa tusikilize majibu ya hao watu wawili.
Naam.
Yule bakhili alipoambiwa vile akasema, kama ni hivyo basi mwambieni Mwenyezi Mungu anipe umaskini wa milele ili mimi nisitoe chochote kumpa yule mwingine.
Allah.
Sasa nione umaskini wa milele wangu mimi mara mbili yake huyu mwenzangu atapewa utakuwa vipi?
Mm.
Wakasikitika, wakasema huyu ana roho mbaya sana.
Mm.
Wale waliompata mwenye choyo sasa ndo hasad, wakamwambia maneno kama yale.
Naam.
Akasema, basi hiyo kazi rahisi, mwambieni Mwenyezi Mungu anifanye mie chongo. Kwa kuwa mimi nikiwa chongo mwenzangu atakuwa kipofu, nitaona raha na muenjoy kila akitembea na mtazamo kwa jicho moja ilo alioni, lakini mimi na jicho langu moja naona.
Naam.
Wakarudi wakasema kila mmoja mkorofi kuliko mwenzake, lakini huyu mwenye choyo ni mbaya zaidi kuliko bakhili. Kakhiari kupoteza kiungo chake muhimu ili mwenzake apoteze viungo viwili.
Mm.
Huyu sasa ni mtu mbaya zaidi.
Mantiki imepatikana hapo.
Kwa hivyo tunazungumzia choyo sasa.
Naam.
Kwa hivyo choyo ni hali ya kutamani kwamba neema ya mwenzako iondoke hata kama wewe hutoipata neema ile.
Mm.
lakini imuondoke. Hicho ndio nini?
Choyo.
Neema alionayo mwenzako imuondoke, hata kama wewe hutoipata. Hicho ndio nini? Hicho ndio choyo.
Choyo.
Sasa fitna ni nini? Fitna ni kufanya vitendo au kusema maneno yatakayomgombanisha mtu na mwingine, ndio kutia nini?
Fitna.
Fitna, au kumnyima kitu ambacho anastahili kukipata. So mfano, unajua fulani anakwenda kuposa mahala fulani, sasa wewe unakwenda sasa unatia fitna ili asipewe yule, na huna sababu zozote za msingi, unamchukia tu, basi hiyo inakuwa ni fitna tu.
Asipo.
Katika kazi, katika maisha, katika biashara. Au unamwona mtu keshafanya keshafanikiwa, unakwenda kumtilia fitna ili watu wamharibie yale mambo yake. Uharibifu. Fitna inakuwa ni uharibifu.
Uharibifu.
Halafu ukiondoka kwenye swala la fitna, unakuja kwenye jambo nyingine linaloitwa nini?
Usengenyaji.
Kusengenya. Sasa kusengenya ni kuzungumza maneno dhidi ya mtu ambaye kama mwenyewe angekuwepo msingeweza kumwambia. Ndio mnamsengenya sasa, kwa sababu kama angekuwepo msingeweza kumwambia.
Msengenyaji.
Iko tofauti kidogo baina ya vikao vinavyojadili muombaji na baina ya kusengenya.
Naam.
Mnakaa kwa mfano Sheikh Rashid, mnasema tunataka tumpe ukurugenzi mtu fulani wa shirika letu, kampuni yetu au chombo chetu. Sasa tunamjadili anazo sifa na je, anaweza kuvumilia changamoto za hii kazi? Ile si kusengenya.
Naam.
Au aliyeposa sasa ndio mnakaa mnamdiskasi, mnamjadili yule aliyeposa, ile si kusengenya.
Kusengenya.
Aliyeomba uongozi mkimjadili, ile si kusengenya.
Kusengenya.
Na kusema hafai pia si fitna, ikiwa unazo hoja za kusema kwa nini hafai, kwa sababu kikao kile kiko huru baina unaosema anafaa na unaosema hafai, na wale wanaosema anafaa watatoa hoja zao, na wanaosema hafai watatoa hoja zao.
Hafai. Hafai.
Ile si kusengenya wala si fitna, vile ni vikao vya kujadili.
Naam.
Na hiyo ipo, na Mtume sallam kazungumzia mambo mengi sana, hata kwenye posa akasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mnayemridhia dini yake na tabia yake muozesheni.
Naam.
Ina maana kama dini yake na tabia zake hamziridhii, msimuozeshe. Ndio mafumu ya hadithi. Kwa hivyo tunazungumza mambo ya nini? Ya choyo, fitna na kusengenya.
Fitna. Naam.
Hizi ni zinakuwa tabaka la pili baada ya ile misingi ya kiburi, kujiona na kujionesha, kinakuja choyo, fitna na kusengenya, na inakuwa nayo ni sehemu ya madhambi makubwa.
Upande wa dini ya Kiislamu hasa katika hili la fitna, kusengenya, Uislamu umetoa katazo katika maeneo haya matatu.
Yote yamekatazwa kwa sababu kwenye hasadi imesemwa sana.
Naam.
Qur'ani inatosha kusema wa min sharri hasidin idha hasada, na najikinga pia na shari ya hasidi anapohusudu.
Hasada.
Kwa hivyo tayari hasidi ana shari, kama shari ya hasidi tena anapohusudu, maanake kwa hajahusudu anayo tu ndani moyo wake, bado shari ile haijahamia kwa mtu mwingine.
Naam. Husul. Mwingine.
Na iko katika sura ya qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq.
Naam.
Kwa hivyo ni katika muawidha aliletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maalum sura hizi kuziomba ajikinge na mabalaa hayo.
Khala.
Kwa hivyo hiyo aya pekee yake moja imetosha, wa min sharri hasidin idha hasada. Mbali wale ambao hawakutaka kumwamini Mtume sallam na vitabu vyao vimemtabiri kwamba atatokea hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, kwa choyo tu walichokuwa nacho katika nafsi zao baada ya kuwabainikia ukweli kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hasadi ni dhambi kubwa, katika madhambi makubwa kabisa ni choyo. Na mbali ile inasema ittaqul hasada fa innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu nar alhatab na mengineyo mbalimbali, yanaonyesha kwamba hasadi ni kitu kibaya.
Sanati. Tatab. Naam.
Mpaka washairi wametunga mashairi zamani, alikuwa kasida, baadaye akaimbwa uhasidi kama moto unavyounguza kuni, una maradhi ya joto, unayusha maini, si mzee si mtoto, hasidi hana imani, hasidi hana imani. Na mambo kama hayo.
Naam.
Hata umtendee wema, kheri adui shetani, hasidi si mtu mwema. Ala kuli hali, hasidi au husda ni kitu kibaya na aya zimezungumza. Fitna ndio kabisa, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, jiepusheni na fitna ambayo haitawapata waliodhulumu tu peke yao miongoni mwenu, mpaka wale wengine.
Hasa.
Maana fitna ubaya wake ikipiga inapiga wema na wabaya. Kwa hivyo jiepusheni na hiyo fitna. Na makafiri ndio wamefanya mara nyingi fitna na kuwafanyia mateso Waislamu katika historia.
Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, wamewafitinisha Waislamu wanaume na Waislamu wanawake kwa kuwatesa, kwa kuwekea mazingira magumu, kwa kufanya chochote. Zote hizo ni fitna, na aya inazungumza fitna na hadithi za Mtume zinazungumza fitna katika jambo ambalo linakatazwa kwa nguvu zote. Na kusengenya hali kadhalika, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihu, anapendaje mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa halafu nyewe mkamchukia? Kwa hivyo imefananishwa kusengenya na kula nyama iliyokufa, watu waliokufa nyama zao kala ndio kusengenya. Kumefananishwa hivyo kuonesha ule ubaya wake jinsi ulivyo. Kwanza unamtengenezea jina baya mtu, unamharibia sifa yake katika jamii, hasa kwa maanake mle ndani ya kusengenya kuna uongo, kuna uenezi wa uongo, halafu na kuna kuchafua sifa ya mtu. Yote hayo yamo ndani ya kusengenya. Kwa hivyo kwa vyovyote itakavyokuwa, hayo ni makosa makubwa sana.
Na mtazamaji, kwa kweli Sheikh Salum Msabaha anaendelea kutupatia raha hapa na kutufundisha hapa jambo kubwa la msingi. Ili upate haya na mengineyo, usiache kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online. Katika simulizi ya Miraji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema aliona watu miilimi yao inavutwa kisha inakatwa kwa mikasi ile, akaulizwa hawa ni kina nani?
Ndio ipo, ndio
Akaambiwa khutubaul fitna.
ndio
Hawa ni wale ambao wameibeba fitna.
ndio.
Na leo katika jamii zetu za kawaida hizi, mtu kufanya fitna na anajigamba saa mimi ndio mzee wa fitna, anajipiga kifua, ni sifa, subhanallah.
Anaiona kama ni sifa, fahari. Allahu Akbar.
Na atamtoa mwenzake kazini kwa fitna, ataivunja ndoa kwa fitna, ataharibu maisha ya mtu kwa fitna, ataharibu biashara kwa fitna.
Biashara taiharibu kwa fitna.
Mtu analibeba. Lakini pia Sheikh Salum Msabaha, swala la kusengenya pia limekuwa mashuhuri sana.
Ndio.
Leo mtu paka kwa viungo vyake, acha mdomo tu anasengenya. Imekuwa vikao vyetu vya karata na maeneo mbalimbali ni usengenyaji tu
Wakati mwingine mpaka baadhi ya vyombo vya habari vimekaa kwa ajili ya kusengenya, magazeti ya udaku na nini, lakini ndio nasema mada pana, madhumuni ya kipindi tu ndio yanayotuzuia, lakini kwa mada hii ni mada pana kweli kweli, Sheikh Rashid.
kabisa kabisa. Naam, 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 naam.
Naam.
Nini hitimisho lako kwa jamii juu haya mambo matatu?
La kwanza, tujenge uelewa wa hizi tabia na athari zake.
Naam,
Tuzifahamu tabia hizi ni za aina gani na athari zake ni nini katika jamii.
naam,
Zinakwamisha maendeleo, zinarudisha watu nyuma, zinagombanisha watu, zinapunguza mshikamano na ushirikiano, zina athari chungu zima.
naam.
Kwa hivyo tuzielewe tabia hizi na athari zake, halafu tufanye kazi ya kukumbushana, jamani, hapa sasa unakwenda kwenye mambo ya fitna, hapa sasa mzee unaleta mambo yako ya fitna, sisi hapa fitna tutaki. Unajua tukishaanza kufika mahala tukajenga tabia kukatazana wenyewe kwa wenyewe juu ya mambo haya, inasaidia kupungua sana. Lakini kama ikiwa mnapongezana au mnasifiana, kama ulivyosema mimi ndo mzee wa fitna na anaonekana yule ndo mzee wa fitna anasifiwa na nini, sasa hapa mnaikuza ile tabia na kuiona kwamba ni bora. Sasa jamii izikatae na izikatae katika nyanja zote. Ikikataa tabia hizi kila mahala, na ukianza kuleta kwamba hapo ndo tuletea fitna, hatutaki fitna nini, utaona mtu anapunguza makali, kwa sababu wanasema hivi wataalamu, msengenyaji hana kazi kuliko msikilizaji wa ule usengenyaji wenyewe. Kwa sababu ikiwa yeye anasengenya, nyinyi nyote mkashughulika na mambo mengine,
Ataacha.
ataacha. Lakini mkishakuwa mnatega sikio, atafanya hiyo kazi. Kwa hivyo tufanye kazi ndani ya jamii.
Asante, nakushukuru sana, na tujiepushe na tabia zile za kupeana ubuyu, kwa sababu asilimia kubwa ya ubuyu ambao tunapeana basi ni usengenyaji. Mtazamaji tu, naam.
Ubuyu siku hizi mnaita ubuyu, wanaita ubuyu ndio kusengenya.
Ubuyu.
Haya.
Ukisikia nipe ubuyu basi usengenyaji unaanza.
Bwana we, haya bwana.
Unachokifua nina ubuyu moto moto.
Unaona kazi hiyo.
Asante. Tukushukuru mtazamaji, na kwa kweli tunatarajia tutaendelea kupata maoni kutoka kwako. Nini tuzungumzie zaidi kwenye Uislamu kwa Hoja tukiwa naye Sheikh Salum Msabaha. Lakini tuombe watazamaji wetu msiache kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online ili mpate vitu kwa wakati, na iwe ni sehemu ya michango na sadaka zenu kuweza kutunga mkono. Lakini kama unavyojua vyombo hivi vya Kiislamu vinaendeshwa kwa gharama kubwa sana. Tunatoa wito kwa watazamaji na wapenda kheri kutunga mkono katika uendeshaji wa kituo hiki cha Kiislamu, hasa Kupitia vifaa ambao tunatumia, kamera na vitu mbalimbali, lakini pia kuwezesha basi Al Fatah iweze kuandaa vitu vingi. Bila michango yenu tunatamani siku moja tuone watazamaji popote mlipo duniani muwe ni sehemu ya kuweza kuchangia uendeshaji wa kituo hiki. Tunaona maoni yenu, mnatamani tufanye mengi, lakini kila kitu ni fedha na kila kitu ni budget. Tukiwa na uwezo zaidi tutafanya zaidi, lakini kubwa zaidi ni dua zenu. Tukushukuruni na endeleeni kuwa nasi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.